Imekuwa ni bora mbele ya Nabi. Ushafahamu? Mifumo ya Robertinho imekuwa ni bora. Robertinho amekuja na Vipers akacheza na Yanga akamfunga goli mbili na hizo hizo. Leo hii anakutana na Nabi tena kwenye ligi anamfunga tena goli mbili. Hii furaha unayoiona hii, mwandishi wa habari, ni furaha ambayo mashabiki kuanzia wiki nzima walikuwa wanaitegemea na walikuwa na uhakika nayo, kwa sababu kikosi cha Simba tulikuwa tunaangalia mwendelezo wa mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji ambao wameenda wametiki kwenye mifumo ya Robertinho. Sasa huyu bwana anaposema kwamba Simba alikuwa anangoja, unataka kuniambia Yanga kutaka pointi tatu? Yanga shauku yao ilikuwa ni kutangaza ubingwa mbele ya Simba, ndio ilikuwa shauku leo.
Swala si hivyo. Simba alikuwa anataka point na Yanga point.
Vizuri sana, maana sisi tulikuwa ni washindani.
Hoja ya msingi ni kwamba nyinyi huu mchezo mmeuchukua nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Yanga wewe umeshindwa kufanya nje ya uwanja au ndani ya uwanja.
Subiri kidogo.
Tulia, ngoja nikufahamishe.
Kila mtu ndio maana nakwambia nyinyi shubiri ilikuwa inawaandama.
Ngoja basi, tulia bana.
Hawa shubiri hawajaanza leo, wameanza shubiri.
Tumekupa muda umeongea, tumekusikiliza.
Nimeongea ndio nakwambia. Usitoke kwenye mstari, unaongea, umeongea sana.
Tumekupa muda umeongea.
Kumbe umesema sio Mswahili wakati wewe mwenyewe Mswahili shekhe.
Sisi tunaongelea mbinu za mpira. Mbinu za Robertinho ndani ya Simba zimekuwa ni bora na mwendelezo wake ni bora. Ushafahamu? Ukija defense ya Yanga ni mbovu. Ukija passing striker ya Yanga ni mbovu. Lakini Simba kama Simba una uwezo wa kufungwa na mtu yoyote.
Ongea kimpira usiongee kishabiki.
Na ndicho kilichotokea leo.
Ongea kimpira usiongee kishabiki.
Na ndio maana ukija kwenye ligi Yanga ina magoli madogo inaongoza ligi, lakini Simba namba 2, lakini ina magoli mengi kwa sababu hawamtegemei mfungaji mmoja.
Usiongee kishabiki. Usiongee. Usiongee kishabiki kwamba striker ya Yanga mbovu hapo
Huyu hawezi kuelewa. Na ndio maana uliza uliza aliyefunga leo goli la kwanza ni nani?
Unajua ni nini?
Ni Inonga, ni beki.
Nataka nikwambie kitu.
Aliyekwenda kufunga goli la pili ni Kibu, winga namba 11 ndiye akafunga. Ushaelewa? Sisi Yanga leo tulikuwa tunawapiga magoli 6.
Ukitaka kuamini, ukitaka kuamini,
Mwamuzi leo akatunyima goli letu moja kwanza la Kibu, ujue ilikuwa offside, hakuna offside kama hiyo.
sikiliza sasa, nataka mpaka mabao ya offside. Mpaka mabao mangapi na penalty ngapi kawanyima Yanga?
Yanga on target tumepiga ngapi?
Mwamuzi wa leo ana asilimia 65 tu za kuchezesha kiusahihi.
On target ni ngapi? Off target ngapi? Nani?
Asilimia 35 zote hakuwa mwamuzi.
Za Yanga. Mimi sina haja ya kuzijua za Yanga kwa sababu mimi nafuatilia rekodi za timu yangu.
Mimi nataka nikwambie hivi, Simba wenyewe wameingia uwanjani wala hawakujua kama Kibu atafunga wala Inonga. Walikuwa wanamtegemea Mkongo yule bana Kongo ndo atafunga. Lakini kafichwa, hana mpira wote. Na wala huwezi kumlinganisha na mtu kama Mayele. Mimi nataka kukuambia kitu kimoja kwamba Simba leo ndo furaha yao. Simba wamenyanyasika. Hapa ndo wanaanza kujitoa kwenye kunyanyasika kwa Yanga. Nani asiyejua? Sio kwamba Simba timu mbaya au mbovu. Simba wanajitahidi, lakini kwa Yanga walikuwa wanafeli tangu mwaka 2019. Wanajua. Kwa hiyo nikakwambia kuna asali na shubiri.
Kuna blaza ananigusa, ngoja tumsikize. Blaza, utakuelezea nini?
Wao ngoja kwanza ndio kweli wenyewe.
Unajua hawa wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kazi ya ngariba ni kutairi vijana wa kiume.
Kazi ya
Ya ngariba ni kutairi vijana wa kiume.
unamaanisha nini?
Kazi ya ngariba ni kutairi vijana wa kiume.
Kabla yeye kutahiriwa. Shekhe muosha uoshwa.
Sawa.
Ngariba hatahiri kabla yeye kutahiriwa.
Kilichotokea leo, kile kilele cha kitaifa cha kukanda watu ndo kimeenda kutokea leo. Wameongea sana, waliingia na matokeo yao uwanjani. Sawa, waliingia na matokeo yao uwanjani. Kilichotokea ni ngariba ya ngariba ni kutairi vijana wa kiume. Sasa kama ngariba ataogopa mikojo ya watoto, nani ataifanya ile kazi?
Sasa huyu anakuja na misemo Mambo kangaja huenda yakaja, sawa eh?
Hebu muulize.
Mambo kangaja. Kozi mwana mandanda kulala na njaa kupenda. Umeelewa vizuri? Papo kwa papo kamba ukapajiwe. Sasa nataka misemo. Si wana Yanga tuna utenzi, tuna ushairi, tuna vitu vingi. Simba leo ni kama fluke, yani kama zari, kama bahati tu kwao. Umeelewa? Wamejiandaa, wamekuja na mchezo, wamefanya walichokifanya, wameingia uwanjani, mwamuzi amekuwa upande wao kiaina, wamepata matokeo. Lakini hao walikuwa watu washubiri tu.
Kuna swali
Hao walikuwa watu washubiri.
Mimi naomba nimuulize huyu bwana kitu. Kwenye tuzungumzie mechi ya leo, ni kitu gani ambacho Yanga wamewazidi Simba kwenye dakika 90 za Lupaso?
Attempt Yanga wamefanya zaidi ya 5 mpaka 6 ambazo ni clear chance. Amefanya saving zaidi ya 3 mpaka 4 tena kwa bahati tu, kwa sababu alikuwa hajui na anatetemeka. Umakini tulikosa. Kwanza kitaalamu wanasema Yanga walichokifanya ni poor warming up. Unapofungwa ndani ya dakika 15 za kwanza, it's a poor warming up. Kitu viwili ambavyo Yanga wamekosea hasa katika sehemu ya kati na pia hata katika sehemu ya striking. Hakukuwa na mtu ambaye anatangulia kwa wakati, lakini hata katika sehemu ya kiungo kuna watu wawili walikuwa wanakaba. Ndio maana nikakwambia Simba walijiandaa kabla, Simba walikuja wamejiandaa pia kiuwanja. Ndio maana kwa sababu walikuwa wanajua wao wameingia kama underdog katika mchezo, lakini wameingia katika mchezo kwa kujua wamenyanyasika sana.
Sasa nikiangalia kikosi cha Yanga, mzoefu ambaye amecheza dabi nyingi kwa pale ambaye yupo sasa hivi alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Wachezaji wengi ambao hawakucheza dabi.
Sahihi.
Inasemekana angekuwepo Feitoto leo pengine ingesaidia au ana msaada wake Young Africans dhidi ya dabi ya Simba na Yanga.
Hayo ni maneno ya watu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Simba mbovu humfunga Yanga mzima na Yanga mbovu humfunga Simba. Naomba nimalizie hapo. Sio, umeelewa eh? Yanga mbovu humfunga Simba na Simba mbovu humfunga Yanga. Naomba nimalize.
Asante sana.
Yani anachokiongea huyu jamaa, yani kitu ambacho hakipo kabisa. Yani Simba anayetegemea kuja kumfunga Wydad. Sawa. Afungwe na watu walioshikia darajani hapo wakatembea kwa mguu. Waje wamfunge Simba hapa ndani. Watu wametembea kwa mguu kaka kutoka darajani. Sawa. Alafu waje wamfunge Simba hapa kwa Mkapa kweli?
Umesikia mwanangu? Yaani cha kwanza, yani fair play. Wa Afrika sisi hatujui fair play.
Kabisa.
Kwanza toka game inaanza, Yanga walikuwa wamezidiwa toka kipindi cha kwanza. Umesikia? Kingine Yanga machaguo yao ya kwenye kiviungo afu na pembeni. Morocco leo alikuwa ana nani nzuri. Ana maajabu mengi. Angalia mchezaji wa Yanga akipata tu mpira wa Simba wana pressing kubwa. Yaani akipokea tu mpira wa Simba amekuja, amefika. Anazuia mpira. Kingi, yani tunachotakiwa tukubali fair play inatakiwa, kwa sababu kwa mfano kwa nani hata sisi game iliyopita Raja mbona wametufunga hapa goli 3, tulikubali ni uwezo. Yani unapofungwa ni kwamba una uwezo. Yani ushindi wa timu kufanya vizuri magoli sio nani.
Siku zote Simba tukicheza na Yanga kwa Mkapa.
Alafu kingine naomba tu Na namaliza.
Tumalize.
Kingine yani sipendi kumwongelea mtu, ila kuna mtu anatuanda Simba ni Simba. Ana naomba mtaje.
Yes.
Ali Kamwe alisema anakuja kutukanda. Alisema anakuja kutukanda. Badala yake Lengano kawapa wachezaji wake usiku wanakanda wenyewe usiku, mwisho wa siku kimewatokea iko hapo. Wamelala mbili.
Wakandaji day.
Wamejikanda wenyewe usiku. Wanachezea ngano usiku, mwisho wa siku wamekuja hapa wamelala mbili. Hii ndio Simba, haitaki masiala.
Haitaki maskhara. Mechi kama hizi kwenu vitu vya kawaida sana.
Ndio maana ya Simba kuitwa Simba timu kubwa. Tuko kwenye michuano ya kimataifa. Huku tulipoteza na ndio imekuwa sababu ya wao kukaa kileleni. Ni mistake ndogo ndogo tu ambazo zilifanyika. Lakini Simba is the best, yani bonge moja la timu. Yeah.
Tufanye leo, wewe ungekuwa ni Baraka Mpenja, lile goli la Kibu Dennis leo ungelielezea vipi?
Asalala, uwanja unazizima, uwanja haueleweki, nyekundu imetawala. Ni timu nyingine, Kibu D, Kibu Denga anainyanyua Simba pale. Hatari.
Asante sana.
Saluti wanetu. Yeah, Moses Phiri ana baya. Amekuja dakika za mwisho amegusa gusa mpira. Mwalimu kaambia subiria, tuna mechi na Wydad. Wewe ndio utaonyesha maajabu yako. Saluti lazima nyingi ziwepo. Yeah.
Wao mnataka kutuambia leo kama ilikuwa ni mazoezi tu?
Yes, wamesema kile kikosi cha wazee. Kwa hiyo kikosi cha wazee kimeenda kizezee. Sisi tuna kazi na Wydad. Ndio mechi yetu. Tumekuja kuonyesha kwamba sisi ni timu kubwa. Hatujaja kujisifia ila tumekuja kuadabisha.
Pengine hii kauli ya Mdaka Mishare irekebishwe kwa Djigui Diarra.
Yule tena Mdaka Mishale hata sijui anadaka mishale aina gani. Maana lile shuti moja alopiga Kibu Dennis pale mpaka mwenyewe nimeshangaa. Mpira unaingia huku mtu anadaka panzi. Na mvua ilivyokuwa inanyesha hakina hata alichokieleweka. Wambadilishe jina. Alafu na Mzamiru naye hatutaki tena aitwe Punda. Mzamiru anatakiwa aitwe nani yule? N'Golo Kanté. Hatutaki tena kiungo Punda hatulitaki sasa hivi. Yule ni N'Golo Kanté. Hatari.
Hajawahi kula wali wala chips hajawahi kula. Yule ni ugali wa dona mwanzo mwisho. Ugali wa muogo mwanzo mwisho. Ugali wa mtama mwanzo mwisho. Ile jitu la kazi lile.
Fupi leo mmewazidi Yanga katika kila engo.
Kiufupi Yanga wamekuja kuchukua mazoezi kwenye Simba. Sawa, ili kujiandaa. Sawa. Yaani hapa amefanya si ndio timu kubwa, wamekuja kuchukulia mazoezi kwa ajili ya kucheza na Rivers. Sawa. Tumewafundisha jinsi ambavyo wataenda kucheza na Rivers. Inatakiwa mcheze hivi, inatakiwa mcheze hivi. Hapa amekula tizi. Rivers wakija watajitahidi kidogo wanaweza kapigwa.
Na yule jamaa Kamwe Alisema kwamba ataonyesha jinsi matundu kuvuja kwa kufanya kwenye mechi moja tu wakaanza kumdharau, wakasema ndio itakuwa tundu kule, ili wakija Wydad waonyeshe. Sasa sisi tumeonyesha River Plate, jamani, mnatakiwa mpite pale, wanatakiwa wapite pale ili waonyeshe, na tutakuja
kidogo arushe ngumi leo, kidogo arushe ngumi. Jitu chuma liko hapa muda wote, kila kigeuka hivi chuma, kigeuka hivi
Mayele leo atakupiga mtu Mayele huyu ambaye anasifika kwa kucheza
Nusu arushe ngumi Mayele. Anasifika, anaonea watu wa chini. Kaonana na Simba. Hii Simba sio ya kuungaunga. Simba ina kikosi bora kuanzia benchi hadi wachezaji. Sisi ni wakubwa. Lazima Yanga wakubali kwamba sisi ni wakubwa wao. Siku zote.